Mimi nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 27. Jeshi nimeingia mwaka 47. Nilikwenda kozi Nakuru 53, kozi ya kijeshi kwa kambi moja inaitwa Lale.
Mhm.
Tulikutana na Amini huko. Tumeishi na Amini kweli kweli. Kitanda chake hiki changu hiki bwana, miaka 3
Miaka 3 unalala karibu na Amini.
pamoja namna chake hiki na michangu hiki. Kijana mzuri lakini mnene, lakini sio mgomvi sana, mwepesi lakini mpiganaji wa ngumi, ila alikuwa na tamaa sana ya vyeo.
Ah.
Alafu tukaingia kuwa walimu, yeye na mimi
Mkai. Mhm.
tukabaki pale kufundisha wenzetu
Kwa wewe na Amini mkabaki mnafundisha pale.
miaka 3. Katika kozi yetu tulipasi vizuri sana, tukawa grade za juu mpaka serikali, mpaka chuo kikatuamini sergeant
Mhm. Mm. Kipindi hicho ulikuwa na cheo gani hapo? Na Amini alikuwa sergeant.
na yes sergeant. Tulipomaliza mimi nikarudi Nyeri kuliko kuwa na bataliani yangu kwenye Mau Mau. Mwaka 52 ndio tulianza tena kwenda Mau Mau. Nimepigana nao Mau Mau, nikaenda Mauritius, nikarudi. Niliingia jeshi hapo, ilikuwa jeshi mwaka 47.
Hapa Songea.
Niliingia hapa nikapelekwa Dar es Salaam, tukafanya depo, tukamaliza, tukaendelea mpaka Mauritius tukaingia. Anakuuliza mzungu yule, unajua kusoma? Ukikubali unaambia wewe toka. Walitaka mtu asiyojua kusoma kusudi wakamfundishe mwenyewe primitive huyo na mtawala.
Kwa hiyo kutokujua kusoma ndio ilikusaidia ukaingia jeshini.
Nilikataa, lakini nilisoma kidogo.
Ila ulikuwa kwa hiyo ukakataa ukasema sijui kusoma.
Sijui kusoma.
Ili uingie jeshini.
Tukaanza kuunda jeshi jipya mwaka 64, jeshi jipya hili.
Mm.
Mimi ni ofisa wa 50. Maofisa wale unaona kana nyota, wanavaa manyota wengi.
Eh, una nyota yako hapa.
Mimi wa 50 ninazo.
Ulikuwa na nyota ngapi kipindi hicho?
Kipindi hiko
Nilikuwa lieutenant kanali. Likaundwa jeshi jipya lenye heshima mpaka leo hii iko, ndio wanaita JWTZ.
Mm.
Ndio sisi hapa tumejiunda.
Mhm.
Nyerere anashughulika na mambo yake, si ndio tuko anaanza uhuru wenyewe wakati anaanza tano.
Mm.
Mimi niko Nakuru pale na Idi Amin. Idi Amin anakuja kuniambia Mswahili, Mswahili na hey. Lazima nyumbani kwenu huko kuna kabwana kamoja kameanzia chama cha uhuru cha siasa. Naambia sawa, sasa Mau Mau yatahamia huku kwenu. Naambia inshallah Mungu yupo. Idi Amin watu
Anakuambia hivyo yeye. Alikuwa anaongea Kiswahili na yeye tu kizuri.
sana. Alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Ila alinifundisha, niambia nikufundishe ngumi, nikakataa.
Na kwa hiyo umemsaidia sana Samora Machel kupata uhuru kule.
Tulikaa sana Mashele. Amekaa sana. Mpaka siku tunafanya mkutano aliyosema tulikuwa na akina Gangisa.
Wapi? Eh? Alikukumbuka?
Tumekaa ndani ya mashimo tunakula mihogo ya watu. Ndege ikija sisi tunaingia ndani ya mashimo. Lakini leo nje watu wote wanashangaa, wananiangalia. Sababu alisema Kireno wakati anasema somo hilo alisema Kiswahili.
Eh,
Watu mkutano kabisa umejazana pale nani maji maji maji.
mkutano ulifanyikia wapi?
Wakati vita inapigana kule, jana alikuwa anakuja hapa kwetu hapa anazungumza na sisi, sisi tunawapa silaha watu wake.
Mm. Mm.
Na kule ndio alikuwa kambi yake. Niliposikia vita imeanza tena kule, bwana yule Idi Amin ameanza vita, nikamwambia rafiki yangu, vipi ameanza vita tena? Anaanza kwanza, alianza nani kupindua nchi.
Mm.
Ampindua nchi kule, amekaa huko, amewaua watu kule, akarudi ndio akaja kuchukua hapa kwetu hapa. Nilikwenda nikamwambia hapana, kama huyu ameanza wazimu wake na kwenda.
Hapo ulikuwa ulishaacha jeshi lakini ukasema narudi.
Narudi kwenda.
Mm.
Nilikwenda wakati mmeja Nikapewa lieutenant kanali. Basi tulipigana vita moja kwa moja mpaka mwisho. Mimi nilifika mpaka kijijini kwake. Alikimbia mbona toka na Kampala.
Kampala. Akakimbia.
Alikose na Kampala pale sababu uwawa, akakatika akarudi njia ya Kenya. Watu wa Kenya tuliwaomba watusaidie, jamani, tufungie njia, tufunge njia hiyo. Akakataa, wakasema hawa tukiwafungia hapa alafu ile vita ile hawa hataweza, kwa sababu Idi Amin ana masilaha sana, eti silaha zenye vifaru.
Sasa ungekutana na Idi Amin ungemwambiaje? Ungempiga au ungemshauri aache vita? Kwa sababu alikuwa rafiki yako.
Sijui hapo tungezungumza nini, sijui. Hatungezungumza na mimi mtu mdogo sana katika jeshi au katika serikali. Angezungumza na wakubwa wazake, labda mimi kumsaidia jamani, usimumwache. Lakini sasa wapumbavu watu wake
Uliwezaje kutoka salama huko? Wenzako wamepigwa risasi, wameumizwa, lakini wewe haukuwa na nani njia za nani za njia zetu zile.
hamna gani? Bwana, hakuna kitu. Mimi Idi Amin aliniambia yeye ana pembe la mbwa na kinembe cha nyoka, lakini sikuchukua. Nikamwambia sitaki hata kusikia mchezo huu. Hata watu hapa, watu wanasema mimi nilikuwa na dawa sijui na ya kugeuza watu visugu. Ni uongo mtupu.
Mzee, usitufiche bwana.
Kweli kabisa, mimi nakwambia kabisa kwa dini yangu ya Mungu
Lakini umeshawahi kushuhudia mtu anageuzwa kichuguu?
hakuna ageuze. Kwa nini
Wewe mzee, hamna risasi iliko kupata sehemu yoyote?
alikunipata nipate? Mimi nilikuwa katika PHO.
Ndio nini hiyo? Wewe ulikuwa yani BH ndio nini?
Tunakwenda kwa mipango, unasikia bwana? Kule unakaa iko watu wa front, sio bwana? Hawa wanapigana vita kweli kweli. Alafu tuko hapa kwa brigade hapa. Hapa si kazi yetu kutoa amri na kutoa vifaa. Nimekwenda Uganda mpaka nimerudi sijaonja mwanamke wa Uganda. Mimi nakwambia
Ulikuwa na wanawake wa Tanzania tu.
hakuna kule, unakaa tu hivi unaendelea na kazi.
Kwa ulikuwa mwaminifu.
Unakuwa kama padri hivi.
Uliwezaje? Maana vijana wa siku hizi hawawezi.
Unaweza.
Washauri vijana wa siku hizi wao hawawezi hiyo.
Yesu wa siku hizi, lakini mimi wa zamani. Mimi nimekaa Nakuru pale miaka 3 bila bibi. Unacheza nini? Unakaa unajifunga tu unaacha. Hii kitu ya kijinga kijinga tu kufuata mwanamke eti mimi hii ni mambo ya kipumbavu. Miezi 9 tuliyopigana kule bila mwanamke tuliumia nini? Tena unarudi unanenepa unakuwa safi sana. Eh bwana.
Kwani wanawake wanasababisha ukonde?
Ujui wanawake wanakumaliza wewe. Sasa ukitaka kumalizika vibaya, shika wanawake wa nje. Wewe unajidai mimi fundi. Eh bwana, ufundi ule ndio unaumia.